Mpenzi mtazamaji wa The Title Media, karibu sana katika YouTube channel yetu, lakini pia haja yetu ni kukuletea wewe habari mbalimbali zihusuzo michezo, burudani na kila kitu hapa Tanzania. Tumeona katika sasa hivi kuna usajili mwingi sana na timu nyingi sana zinasajili wachezaji wapya ili kujiimarisha katika msimu ujao. Sasa tunatoka hapa Dar es Salaam tunaelekea Morogoro na kutana na timu ambayo inaitwa Mtibwa Sukari, Mtibwa Sugar au wakatamiwa hawa. Mtibwa Sugar imemrejesha nyumbani beki wake wa kulia aliyewahi kuchezea timu hiyo kabla ya kwenda vilabu vya Simba na baadaye Yanga. Huyu anaitwa Hassan Ramadhani Kessy, ikimsajili Hassan Ramadhani Kessy kutoka Nkana Red huko Davis ya Zambia. Sasa hivi Mtibwa Sugar wakasema lazima urudi nyumbani, hakika nyumbani kumenoga na nyumbani kumetaradadi kabisa. Sasa nini maoni yako kuhusu usajili mpya wa Mtibwa Sugar kumrejesha huyu beki wake wa kulia Hassan Kessy? Sasa unahisi kwamba Mtibwa Sugar itajiimarisha vizuri sana katika safu ya mabeki upande wa kulia, vipi upande wa kushoto, vipi wachezaji wake wa katikati, na unaona kwamba watakuwa na tisha sana katika msimu ujao? Sasa ni tendency ya wachezaji wengi sana wakisajiliwa wanakuta wanavimba kichwa, lakini pia wengine ambao wanajua nini maana ya mpira, kazi kazi. Tunaona kwamba Simba imesajili wachezaji wengi sana kuliko timu zote sasa hivi. Katika msimu ujao wanasema kwamba wao wana vikosi viwili, yani wana vikosi vya kimataifa na wana vikosi vya nyumbani. Hayo ni maneno ambayo anaongea Haji Manara, na huyu ni msemaji huyu wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia Mtibwa Sugar imesajili huyo mchezaji. Nini maoni yako kuhusu mchezaji? Hebu tuandikie maoni hapo chini, usisahau kusubscribe ili kupata habari.